Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Shehe wa mkoa, viongozi wote wa Masjid Raudhwa na wote ambao wametambulishwa kwa nafasi zao, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, Sheikh Kabeke kamaliza kila kitu na nisingependa niharibu katika yale ambayo tayari ameshayazungumza. Ni kweli kabisa kwamba moja ya kazi zangu za kwanza kabisa ambazo ulinituma na ukanielekeza nifanye kazi katika baraza nikiwa na kaimu nafasi ya katibu mkuu wa BAKWATA ni kazi ya Masjid Raudhwa pamoja na msikiti wa Kichangani, lakini na baadhi ya misikiti mingine miwili. Walilahi alhamdu, katika misikiti ambayo tunaweza leo tukatoa mifano hai na mizuri ambayo tumesimamia katika kumaliza migogoro yake kwa salama na amani, na tukapata viongozi ambao ni waadilifu. Hadi leo hii tunajivunia ni msikiti huu wa Raudhwa. Tuendelee kuwaombea viongozi hawa wasimame katika njia hiyo, na kubwa zaidi Mheshimiwa Mufti ni maulidi hii ambayo tunaiona leo, ambayo kwa historia inarudisha asili ya msikiti huu na waasisi wa msikiti huu ambao wao walikuwa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waliopo sasa wanaendeleza yale ambayo waasisi wa msikiti huu walikuwa wameuendeleza. Nilipofika hapa Mheshimiwa Mufti leo hii nilikumbuka mambo mengi sana, na ndio maana nikawa namnyanyua, nataka nimsalimie sana rafiki yangu Duba Imamu. Mheshimiwa Mufti, nipende kusimulia kisa kidogo tu. Wakati wa mgogoro hapa, kipindi hicho nadhani anakumbuka sana, kamanda polisi alikuwa Mulilo na mkuu wetu wa mkoa alikuwa nani? Mongela. Na nilikuja hapa siku moja wakati tunazungumza habari ya kuahirisha uchaguzi, alitoka bwana mmoja kule nyuma na ngumi, anakuja kibla ananifuata pale, lakini walilahi alhamdu tulikontrol mpaka tukamaliza. Lakini swala ilikuwa kidogo ina mashaka namna ya kuswaliwa hapa, mpaka Imam Hussein Duba akaja Dar es Salaam akaniambia hakuna bodi, hakuna uongozi, hakuna kitu chochote, hata maji msikitini hakuna, hata swala haiswali. Nikamwambia sasa mengine yote yanaweza yasiendelee, lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti swala lazima iswaliwe pale kwa namna yoyote ile, ibada lazima iendelee. Kama kuna watu wanagombania mali huko tutaachana nao kwanza, lakini ibada ya swala lazima iswaliwe. Ukanielekeza nimwandikie barua, nikamwandikia barua kwamba wewe ndio utakayesimama kama imamu kwa kipindi hiki chote cha mpito mpaka hapo ambapo uongozi utapatikana. Alipopata ile barua aliondoka, hata nadhani hata kuangalia kwamba kuna usafiri au hakuna. Alipofika Mwanza akatengeneza lamination ya ile barua yake, akawa anaiweka mfukoni. Wakati anakimu swala anayo barua yake ile. Na pale watu walipoanza kumletea shida akawa anaitoa, akasema mimi nimepewa hii na Mufti niswalishe hapa, na yeyote atakayesema nakala akampelekea kamanda polisi Mulilo. Kwa hiyo na shehe wa mkoa. Kwa hiyo akawa anasimamia ibada wakati tunaendelea na mambo mengine. Walilahi alhamdu, tukapata kamati ya mpito, Tukapata Rita, tukakaa nao tukafanya uchaguzi, mpaka sasa hivi msikiti umetulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na misikiti mingine ambayo bado ina migogoro mikubwa, pengine kwa maulidi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni neema na yenyewe migogoro hiyo imalizike. Na tuwaombe sana ile bodi iendelee kusimamia kama ilivyoelekezwa, na pale ambapo watashindwa, watakuwa hawana mwelekeo katika baadhi ya mambo, basi warudi kwa walezi wao ambao ni BAKWATA mkoa, lakini kwa Mheshimiwa Mufti, ili wapate mwongozo ambao utakuwa ni sahihi. Mwisho, Mheshimiwa Mufti, ni zungumze maneno mawili. Sheikh Kabeke amezungumza sana hapa, na yale aliyokuwa anazungumza Sheikh Kabeke ni kwa yale mapenzi makubwa alionayo dhidi ya baraza. Katika mashehe ambao hatuna mashaka nao katika mikoa na ni wapambanaji, hata tunaposema tunakwenda pale, ni Sheikh Kabeke. Yeye hawezi kujisifia, yeye alikuwa anamsifu Mufti kwa dhati, na ni haki ambayo ameizungumza, hakuna ambalo ameliacha hata moja ambalo ni la uongo katika yale aliyozungumza kuhusu Mufti. Lakini mimi na mimi nasema kidogo kuhusu yeye kwamba hakika Mheshimiwa Mufti, kama kuna mashehe ambao ni vijana wako 100% wameingia kwenye BAKWATA haswa moja kwa moja ni Sheikh Kabeke. Katika dua zetu tuendelee kuwaombea mashehe kama hawa wadumu na waendelee kuwa katika msimamo huo, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kutubainishia wale ambao wako baina baina, ili Mwenyezi Mungu pengine awaondoe tupate wengine watakaosimama katika nafasi kama hii ya Sheikh Kabeke, kwa sababu Mheshimiwa Mufti alishasema na alishatoa mfano, kuna mashehe wengine, kuna viongozi wengine wa baraza, ikifika mahala ambapo kuna watu wanasema ah, mimi wale nawasikiliza tu, kwa nafikiri mimi naipenda basi BAKWATA. Lakini Sheikh Kabeke na wengine ni wale ambao wameingia kwenye BAKWATA moja kwa moja. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi kama hawa, na wale ambao bado hawajaingia moja kwa moja, Mwenyezi Mungu awabadilishe nyoyo zao na waingie katika kumsaidia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.